Haujatendewa leo, uwe mwaminifu, Mungu atakutendea. Kama ulikuja mgonjwa, yani umepona hata kabla sijakuombea. Amini hilo, umepona hata kabla sijakuombea. Kama kuna jambo lolote aliko sawa kwenye maisha yako, linaenda kuondoka. Sitokuwa mrefu sana siku ya leo, kwa sababu nina tukio maalum ambalo ninaliheshimu binafsi kwamba ni tukio nzuri ambalo linaheshimisha kanisa, linaniheshimisha mimi na pia linaheshimisha pia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakuwa mrefu sana, lakini nitakuomba usikie tu. Mwangalie jirani yako, mwambie inakubidi usikie. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Kipindi cha ushuhuda Bwana, tumekushukuru na ninaomba Bwana neema yako izidi kwa juu ya watu wako wapate kusikia neno katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tunapofundisha tunakuja na maswali, tunakuja na majibu, majibu ambayo ni maswali ya maisha yako. Kuna wakati usiwekewe mkono, kuna wakati usiombewe kufunguliwa deliverance, lakini neno tu likaingia ndani mwako likaanza kukufungua hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Maana neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe anapotembea. Mungu hutembea kwa neno lake, na inakubidi usikie. Japokuwa spika zetu bado zina matatizo, lakini ni mwanzo tu. Ipo siku mtaona CVR audio itakuwa imesimama katika kanisa letu. Haleluya. Ipo siku ninawaambia, nipo madhabahuni, ipo siku mtaona maspika ya kimataifa ikishuka hapa katika kanisa la Ubalozi wa Mbinguni, CVR audio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunamtanguliza Mungu kwanza mbele. Sema Mungu kwanza. Sema Mungu kwanza. Kwa hiyo tutabanana kwanza hivyo hivyo kwenye vichochoro, tunanunua nyanya, unaangalia vile mtume yuko pembeni yako, usiambie mtu. Tunaelewana? Nikiwa nanunua nyanya nakwambia usiambie mtu, nikisikia kwa watu ni wewe. Lakini siku zinaenda, lakini tutanunua CVR audio. Nikianza kuhubiri hapo mapepo yanafunguliwa mpaka kule kwa Barikiwe. Kule wanamtoa mtu wanamleta huko. Maana upako pia unatembea na nguvu ya maspika. Wakati watu wanaposikia mbali, na upako unatembea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo neno ambalo nataka niseme ni inakuhusu wewe, linahusu mimi, linahusu jamii yote, watu wanaotusikia katika mitandao ya kijamii na popote pale. Ninawakaribisha wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii popote pale ulimwenguni, katika madhabahu ya damu mwanakondoo. Utakaposikia kuna neema juu yako. Basi wanaoandika utaandika double facet. Double facet maana yake utasema sura ya pili, sura mbili ama sura ya pili, ni wewe mwenyewe utakavyo, lakini ili ninasema double facet, sura ya pili. Somo hili nimelipata kutokana na namna Roho Mtakatifu anavyonifunulia jinsi gani watu wanavyoumizwa, jinsi gani watu wanavyokutana na watu wabaya katika maisha yao pasipo kujua, jinsi gani watu wanaangukia kwenye mitego mbalimbali katika maisha yao. Sasa wanakuwa na juta, kama ningelijua nisingemsalimia hata kumsalimia huyo, ningelijua nisingekuwa karibu yake huyo. Haleluya. Ila kuna kitu ambacho nataka nikufungukie zaidi kitakusaidia, ni kwamba naongelea kuhusu sura mbili katika maisha ya mwanadamu. Kila mwanadamu unayemuona ana sura ya pili. Kila mwanadamu, mwangalie jirani yako vizuri, mwangalie jirani. Kwa nini angalianeni? Nataka mwangalianeni, angalia jirani. Kila jirani unayemuona hapo ana sura ya pili ambayo hauijui wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana sura ya pili ambayo fanyeje? Hauijui. Na katika maisha usipofanya jitihada za kujua sura ya pili ya mtu uliye naye karibu, utapata shida. Haleluya. Sura ya pili inaweza kuwa nzuri ama sura ya pili inaweza kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo unalotakiwa kujua ni hili. Katika maisha yako hakikisha, pambana, fanya jitihada zako zote ujue sura ya pili ya mtu ambaye upo naye, eza kwenye familia, eza nje ya familia, kwa sababu katika dunia hii sura ya pili ambayo Watu wengi wanaficha, inaweza kuwa mbaya kuliko unavyofikiria. Inaweza kuwa mbaya kuliko unavyofikiria, kwa sababu nje anavaa element, sema element. Nataka mtu mmoja, tuna kijana wangu pale ana element. Naomba hiyo element ailete huku, nataka nitoe mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.